Na mpendwa mtazamaji, karibu katika Shajara ya Pendo, ikiwa ni siku ya Jumatatu. Tumekuandalia taarifa nyingi zaidi ikiwemo za hapa magharibi mwa Kenya na vilevile Kenya nzima. Kumbuka mpendwa mtazamaji, taarifa hizi unaweza ukazipata kupitia mitandao yetu ya Twitter na Facebook, vilevile YouTube at Pendo TV Kenya. Msomaji wako ni mimi Dennis Liosi. Na chama cha ODM kupitia katibu wake Edwin Sifuna kimesema kuwa wanachama wake ni halali na hakuna mwanachama yeyote ambaye ameshurutishwa kuingia chamani humo bila hiari yake. Haya yanajiri huku ofisi ya wasajili wa vyama ikianzisha zoezi la kutathmini zoezi nzima la usajili wa vyama humo nchini.
When it comes to the issue of membership registration, we also are facing a challenge, and it is something that we have to address with the Office of the Registrar of Political Parties, because we can demonstrate here that in fact every person we have registered or submitted the name to the Registrar of Political Parties has in fact applied to be a member of ODM, and that it can be further corroborated by the fact that these people have actually paid money to be members of ODM. So it is something that needs to be cleared up. ODM does not register people fraudulently. We have accompanying forms that show that you actually applied for membership of the party.
Ile mpendwa mtazamaji, ni kwamba waziri wa ugatuzi nchini Eugene Wamalwa amesisitiza haja za kaunti au serikali za kaunti kuwekeza zaidi katika miradi ambazo zitapambana na majanga yanapotokea. Hii hapa taarifa hiyo.
Changamoto kubwa ambayo inatuathiri sisi wananchi wa Tana na kuathiri misingi yetu ya kimaisha kama vile kilimo, ufugaji na hali zingine zetu zote.
Na kila kaunti lazima ijiandae kwanza kutenga pesa za kutosha kwa majanga, yaani tuwe na ile disaster ama climate change fund. Nimefurahi sana kaunti hii tayari washapitisha ile drought risk management bill na policy wameweka iko tayari, na vile vile ile climate change bill.
Mtazamaji, tukisonga kwa taarifa inalofungamana na maswala na corona au COVID-19 ni kwamba baadhi ya magavana kutoka kaunti 13 ambazo zimetajwa kuwa hatari zaidi katika msambao na uenezaji wa COVID-19 sasa wameitaka serikali kuu kuwaruhusu kuagiza chanjo ya korona, wakisema hawataki kutegemea misaada na kuwa hali hiyo itasaidia au itatoa fursa pakubwa Wakenya wengi kupata chanjo dhidi ya COVID-19.
If we again we were allowed as counties to import vaccines, even working with our development partners, we are prepared to do so. So we are appealing to, through this media, to the national government or Minister of Health to listen to our cry.
Tukisonga mbele ni kwamba katibu wa Wizara ya Afya Susan Mochache amesema kuwa serikali itaanza mara moja kusambaza chanjo dhidi ya korona iliyopokea toka nchi ya Denmark kama iliyopokea toka Denmark ambayo mwisho wa matumizi yake inatarajiwa kukamilika hivi karibuni.
Really, we would want to thank very much our development partners, the governments that have friends to Kenya that have stepped out to ensure that we continue with the vaccination of our people. Our call to our fellow Kenyans is please, if you had received the first dose, from Wednesday, when I'm sure that the vaccine will have reached most facilities in Kenya, we would wish that in the health facilities around the country, we would wish that people get out and go for their second dose.
We want to make sure that we send these vaccines to a country where they can actually deliver and roll out the vaccines within the time frame that we have available. So these are some of the reasons, but of course, above all of that, Denmark and Kenya has been a strong partner for since independence.
So we still commend strongly. And in fact, one place where we are going to deploy this vaccine is the Western Belt, where we are dealing with the AstraZeneca variant. Thank you.
Mtazamaji, tukisonga hadi kwa taarifa inalofungamana na maswala ya uchaguzi ni kwamba Mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati amesema kwamba haitawezekana kuandaa tathmini ya mipaka na kubuni maeneo bunge zaidi humo nchini kama ilivyopendekezwa katika mswada wa BBI. Amesema hayo kwenye kikao na kamati ya sheria ya bunge la Seneti na kuweka wazi kwamba tume yake iko tayari kuandaa uchaguzi huo au kuandaa zoezi hilo mwaka wa 2024.
Going by your own timelines, it appears therefore that you will not be able to do it if the Court of Appeal then approves and we have a referendum. What are the contingency measures that IEBC has put in place in the event that that bill goes through? Because it is an event that you must put in mind, irrespective of its outcome currently. Thank you.
We're looking at the matter in court, in the Court of Appeal, and as far as the Commission is concerned, this matter is sub judice, and we cannot possibly, as a commission, now plan on a matter which is in court and say this is what we shall do or this is not what we shall do. I think in all fairness, our planning and the election, I mean the boundaries operation plan is based on the legal framework which we have and the practical issues which we have as a commission. But all we are saying as a commission is this, that should the law change, then we shall try as much as possible and comply with the law. Now, that is as far as that matter is concerned. And I think I would not want to tell the country that we shall do this or we shall manage this within the limited time. But we are a creature of the law. Let's wait and cross the bridge when we get there.
Na sasa tuende hadi kaunti ya Trans Nzoia, na ni kwamba viongozi wa kidini katika kaunti hiyo ya Trans Nzoia wametaka serikali kubadilisha masharti ambayo yamewekwa dhidi ya kupambana na ugonjwa wa COVID-19. Hata hivyo, viongozi hao wanasema kwamba au wenyeji wao wanasema kwamba wanataka sheria hiyo iweze kulegezwa ili ibada za kanisa au makanisa iweze kurejelewa kama kawaida.
Magonjwa ni adui, lakini huwezi kupigana magonjwa bila kushauriana na interfaith ya county na sub county ili watoe mwelekeo. Hii inaonekana kwamba kuna wale ambao wako nafanya siasa ndani ya COVID-19 ili kujitajirisha na kutafuta umaarufu. Tunataka serikali ifungue makanisa. Nairobi walipofunga Nairobi, wakafunga Kiambu, Machakos, Kajiado mpaka Nakuru. Walipatiwa watu 15 wa kila kanisa washiriki na wafanye ile ambayo inaitwa kwamba live streaming. Trans Nzoia hatujaambiwa hiyo.
Zote tulikubaliana na kwamba ni vizuri kufuata protocol, lakini jambo hili limetuathiri na ninaomba kwamba tuje mkutukubali, mruhusu makanisa yakusanyike.
Naambiwa sasa tunaruhusiwa kuzika maiti na watu 30 na uniamini na huyo mtu akiwa hai. This one is a contradiction.
Salia mpendwa mtazamaji, katika taarifa hiyo ya katika kaunti ya Trans Nzoia ni kwamba wakazi wa soko la Kiminini katika kaunti ya Trans Nzoia wamewasuta wawakilishi wadi katika eneo hilo kwa kufeli kupitisha mapendekezo yao ya kutaka mji wao kuwa manispaa. Hata hivyo, wanasema kwamba ikiwa mji wao utabadilishwa kwa manispaa itaweza kuwasaidia, itaweza kuleta manufaa zaidi katika eneo hilo la Kiminini.
And I want to say categorically, we are lacking leadership in that, and we are moving from here to the next step. If the County Assembly of Trans Nzoia cannot address the issues of Kiminini residents, we have the Senate of this country, and we are ready next week. We shall be there.
Tumerudishwa nyuma kwa sababu ya action kwa kutochukuliwa. Sisi watu wa Kiminini tunalia, tunataka haki yetu.
Kiminini, as we speak today, has a population of over 90,000 residents.
Kutakuwa na fire station kwa sababu pia watu wataweza kujenga nyumba za ghorofa. Kwa sasa haziko kwa sababu hatuna maji.
When you go to counties kama Bungoma, you will find they have 4 municipalities and they are getting resources from World Bank, because World Bank, once you are given that particular status, they will finance the development.
Pata kwamba there is a tarmac road ambayo inaendelea kufanywa na kaunti ya Trans Nzoia, lakini haitoshi. Hii bado haijafikia. Kuna miradi ambayo zinaendelea kufanywa ambazo zimefanywa na Symbio City. Kama upande wangu wa nyuma, there is a mini park ambayo inafanywa na Symbio.
Na mpendwa mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba huku uchaguzi wa mwaka wa 2022 ikizidi kuchacha moto au ikizidi kupamba moto, ni kwamba siasa zinaendelea kunoga katika wadi ya Koyonzo, ambapo mchungaji Julius Luka ameendelea kuwarai wenyeji katika wadi hiyo kuweza kumpatia nafasi nyingine mwaka wa 2022 kuweza kumaliza baadhi ya miradi ambazo alikuwa amezifanya. Ni ripoti yake Vincent Mumia.
Akizungumza katika hafla moja ya mazishi wadi ya Koyonzo, eneo bunge la Matungu, Bwana Julius Anavaswa Luka amesema kwamba yuko tayari kuwania kiti cha uwakilishi wadi hiyo licha ya yeye kuwa mmojawapo tu wa wachungaji katika eneo hilo wa kanisa. Amesema kwamba hicho hakitakuwa chanzo cha kumzuia kuingia siasani.
Niko najenga shule Kenda Junction hapo ya kusaidia watoto wasiojiweza. Na hii shule inaanza kuanza mwezi wa 7 tarehe 26. Kenya khubolere ndi, ndamenya na bana banyakhananga abana 54. Abana basoma musikuli sha primary sha government. Nibakalukha nibetsa ni marks 100. Nomwana omwini yamushinda, abana banji bali private. Betsa ni marks 400. Abana betsa ni marks 100. Ndabole mbu ndumbakhe shikuli. Ekhonye bana babula uniform nende shitabu shosi shosi, sembula ikasi.
Aidha, amesema kwamba serikali ilifanya makosa kufunga makanisa katika kaunti zifuatazo 13.
Nawe noli nomwana, nolipangakho matiti, kata liba 1000, orere mana mwana anyole elimu indayi, omwana nakalukha nende elimu indayi, omundu wewe omukunda kukwo yalaba muhatari, khubera omwana oyo alatsia imberi, mukunda kukwo kulacherera. Nomwana nanyola amakisi matiti, ino ni Kenya, abula yalatsia tawe. Mara ako ni makhuwa mabili kere isanga. Mati yabanga, senya khubola ta.
Vilevile ameshikilia kwamba ameanzisha shule ya watoto wasiojiweza, akiwataka wakazi wa eneo hilo kumuunga mkono ifikapo mwaka 2022.
Bera ndalarao Matsi Harrison ano, nende mpango. Senya khubola kenako. Isipokuwa shekhusaba noba nochama. Noba nochama ekhusabire. Ekhusabire khu heshima ya Balukokho bakhamwa amani bali Bashibe bakharuka. Harrison Bashibe bakhupira sa ikura yosi, Abalukokho 1330. Esie Harrison mwitsa wanje namumanya, shembulauma ta. Yarukirekho miaka, kwesi khurukasa miaka 5. 5, 5, esie rukasa 5 nesaba bubunge. Khubera nimulenga bundu bwa Mulukokho nesie khubula oburi. Tumala Malala yarula khu MCA natsia khu buseneta. Esie ndalarula khu MCA netsia khusaba shisala shikhongo, mumbekho sa miaka 5. Murechisaninja? Ata nebala khusinyire, chingulakho sa mukhono. Khuli alala. Mara khubera alala nanyu, tukandanire, kwakholere ikasi khu marehemu. Ndenya khubolera abandu ba Mheshimiwa Harrison. Batsie babole Mheshimiwa Harrison yakhuleshera ikasi inyinji sana. Nomba nimuchama mumubolere, makoso ka Harrison babola mbu yakhama. Akalushekho sa khumwaka mulala, mana akholerekho sa kidogo. Akhupirekho orio muno. Mundu ngo muchomba wanje pele wamwemera ikura. Yambakho ninaye, yesi amwekho muradi. Chila bwene, khuli alala. Murio muno, nembola makhuwa manji nikhunyasia. Bandu baundi babalukhano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Emusaba nimuba nimuyanza. Khuba nimuyanza. Mulolanga bekale makanisa. Abandu bokhwirira eria bosi, khurula khu raisi mpaka khulasi, bakora Nyasaye. Rekho omundu wamanya Nyasaye, wakhafunga shikuli, ofungule shikuli, ofungule ibar, ofungule eshiro, ofungule ebindu bino biosi, ne ofunga ikanisa. Shialo shino shiba shiongozwa nende Mungu nomba ni shetani? Nendenya khusaba bandu be ikanisa yefu indayi ya Katoliki, mutambue serikali. Amasikani kaliwo, banasiasa bakholanga ipati ingali muno. Mukhutambue. Mukhola mumasika, mukhukhola sa nga bandu balakhoyere tawe. Lakini busiro nibuliwo khwitsanga, khukhonyanira alala. Mukhutambue mumalayi, Khandi mubabi khandi abandu bali mukhunje mukhono. Ndola senje ali awo, muno muno namboka. Orio. Orio muno, ndakhurusiakho shititi shianje. Bandu babere ane ndutsi bayinienge elefu elefu. Lakini ngese khasola, mpaka lazima shirokho bandu yabo. Sina bwene? Bwana Yesu asifiwe. Esababu yokhuchendela alala, mpaka eshirokho bandu bano, emwekesie mbu Balukokho barukanga ni seneta, muberesie batemakho. Shina bwene?
Nikiripotia runinga ya Pendo kutoka wadi ya Koyonzo, eneo bunge la Matungu, kaunti ya Kakamega, jina langu ni Vincent Mumia.
Na kwa taarifa ambazo zinatumalizia au zinatufungia Shajara ya Pendo siku ya leo ni kwamba waziri wa Wizara ya Fedha imetoa shilingi bilioni 45.3, kunradhi, kwa serikali za kaunti ili kuzuia kutekelezwa kwa tishio la kufungwa au kufutiliwa mbali kwa serikali hizo. Ni agizo ambayo ilitolewa hapo awali na mwenyekiti wa baraza la magavana, Bwana Wycliffe au Bwana Martin Wambora.
Because at the end of the financial year, the recurrent budget is cut. So whatever you have not spent by 30th of June, you lose it. So what happens to those commitments you had made under recurrent expenditure on contracts, and then the money has lapsed? That will bring another problem of pending bills.
The county governments have not been unable to deliver services to the citizens residing in those counties because of less disbursement of funds. My committee, which is the County Public Accounts and Investments Committee, has received various audit issues relating to non-completion of projects, non-provision of services, and these are grounded on the late disbursement.
Kufikia hapo, mpendwa mtazamaji, sina la ziada. Shukran kwa mwelekezi wangu ambaye anajulikana kama vile Agri, bila kumsahau kila mmoja ambaye ameweza kufanikisha Shajara ya Pendo siku ya leo. Tukutane kesho majaliwa. Jina langu ni Dennis Liosi.